Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya jioni nyingine hii ya leo. Nami saa hii ya leo niko mbele za uso wako kwa ajili ya muda huu wa neno. Bwana Yesu, naomba ukafungue fahamu zetu, fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, fungua mioyo yetu, fungua miili yetu, ili kile ambacho tumekusudia kila mmoja akapokee sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo, naondoa kila giza, naondoa kila aina ya milango mibaya inayofunguka ili kuachilia mawazo mabaya. Kuanzia sasa naifunga katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba maneno haya yakawe ni uzima, yakawe ni uhai, yakafanyike uponyaji kwa kila mmoja. Asante Yesu, maana wewe unaweza yote. Nami naomba muda huu mahali hapa nisiongee mimi, bali Roho Mtakatifu akaongee na watu wako kwa kupitia mimi. Asante Yesu, maana unaweza. Kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Fahamu kinachokutesa. Fahamu kinachokutesa.
Amen.
Watu wengi huwa tunakuwa na mateso ya aina mbalimbali. Tunapitia mateso kwenye familia, tunapitia mateso kwenye ndoa, tunapitia mateso katika afya, katika jamii, katika maeneo mbalimbali. Lakini wengi wetu huwa hatujui nini ambacho huwa kinatutesa. Na mara nyingi huwa hata kama tunagundua, uwezo wa kurekebisha tunakuwa hatuna. Kwa hiyo siku ya leo, hebu tu nifundishe jambo dogo ambalo linahusu kile ambacho kinakutesa. Utakijuaje? Au nini ambacho huwa kinatusumbua watu wengi? Haleluya.
Amen.
Mfano mmoja wapo, kama tukiangalia katika nchi yetu hii au Afrika. Afrika tuna kila kitu, lakini bado tunaishi katika mateso mbalimbali. Kwa mfano, Afrika tuna ardhi yenye rutuba, tuna madini, tuna kila aina ya vitu ambavyo vinatufanya tufanikiwe, lakini bado tunateseka katika maisha. Maana yake kuna jambo ambalo linatusumbua alafu hatujui. Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, ukiangalia habari ya Ayubu, wengi hapa mnamfahamu yule mtu anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu sana. Ayubu Mungu alimbariki, akawa na mali, akawa na kondoo, akawa na mbuzi, akawa na farasi, akawa na watoto wengi wa kutosha, pamoja na mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo Ayubu alikuwa amebarikiwa sana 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 sana. Lakini ghafla Ayubu akaanza kuona maisha yameanza kubadilika. Ghafla mali zinapotea, ghafla watoto wanakufa, ghafla wake zake nao wameondoka, hajakaa sawa, yeye mwenyewe akaanza kuumwa, mapele akamjaa. Lakini Ayubu hakuwa anajua kwamba kitu gani ambacho kilikuwa kikimtesa. Kwa hiyo ilikuwa kondoo akifa, anasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Mke akifa, Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Maanake Ayubu hajui kinachoua wake zake, hajui kinachoharibu mali yake. Watoto wakifa, Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Kwamba Mungu hajakusudia wake za Ayubu wafe, Mungu hajakusudia watoto wake wafe, lakini kumbe kuna ambacho kimeingia kinafanya mpaka Ayubu aanze kuteseka. Ayubu saa anajua tayari keshapoteza kila kitu. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna mwingine ambaye mnamfahamu anaitwa Yesu, Jesus, Yesu. Yesu yeye alijua kitu gani ambacho kinamtesa. Ndio maana kuna muda ambao Yesu alikuwa amekaa mahali, akawa anaomba sana, jasho la damu likamtoka. Akasema hivi, Bwana, kama ikiwezekana kikombe hiki fanyaje kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie. Yesu alijua hivi kwamba mimi ambacho kinanitesa ni kusudi la Mungu, liko wapi? Liko ndani yangu. Kwa hiyo hili kusudi linasababisha kuteseka, linasababisha kupitia changamoto, linasababisha kutukanwa, kudharauliwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake lipo nini? Kusudi la Mungu. Kwa hiyo Yesu alijua. Kwa hiyo ule muda akiwa anateseka, alijua fika kwamba mateso haya yana mwisho, kwa sababu ndani yangu kuna jambo la Mungu. Haleluya. Mfano mwingine wa mwisho, kuna mtu tunamfahamu anaitwa Yona, si ndio? Yona Mungu alimtuma kabisa aende wapi? Ninawi, kwenda kuionya ile nchi, kwenda kuilani ile nchi, kwamba watu wale wamemkosea Mungu, sasa wanatakiwa watubu, lakini kama wasipotubu ile nchi itaangamizwa. Yona akakataa, akapanda merikebu kuelekea wapi? Tarshishi, si ndio?
Kufika kule kwenye ile meli, meli ile ikaanza kuyumba, inayumba. Watu hawajui kwamba kwa nini hii meli inayumba, kuna shida gani, mbona mawimbi yamekuwa ni makubwa, kuna nini, hawajui. Wakachukua zile wanasema hazina zao, fedha, mizigo yao, wakatupa wapi? Baharini. Fedha zile baharini, goldi baharini, sijui magunia yao ya vyakula tupa baharini kule. Lakini kumbe hakujua kwamba kinachowatesa ni Masihi wa Bwana yuko wapi? Kwenye merikebu. Sawa, wanagundua kwamba mateso yetu ni ya Yona, tayari kila kitu wamepoteza. Wakamchukua Yona, wakafanyaje? Wakamfunga vizuri, tupo wapi? Baharini. Meli ikatulia vizuri, bandari ikatulia, wakafika. Watu wengi huwa tunateseka, alafu hatujui ambacho kinatutesa, tunagharimika, okay, tunatumia gharama nyingi sana kusolve shida zetu kwenye mambo ambayo sio matatizo yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumalizie hapa. Kwa mfano, wale ambao tunajua masuala ya mpira, Simba na Yanga, sawa eh? Simba na Yanga wakiwa pale uwanjani, ule muda ambao Simba wana mpira, si ndio? Sisi watu wa Yanga, sisi watu wa Yanga huwa tunashambulia sana. Tunashambulia mtu wa Simba, yani uwe na mpira uwe una mpira, as long mpira mnao nyinyi, tunawashambulieni. Kwa sababu gani? Nyie mna mpira, lakini yule mwenye mpira pia anashambuliwa. Kwa hiyo sisi watu wa Yanga, Simba akiwa na mpira tunaambiana, haya nyinyi sijui namba 7 au namba 11, mshikeni huyo hapa, nyinyi wengine shikeni hawa. Yaani tunawakaba hawa watu kwa sababu wana nini? Wana mpira. Maanake sisi hatukabwi kwa sababu hatuna nini? Hatuna mpira. Haleluya. Kwa lugha nyingine, yani watu ambao wanashambuliwa, ujue ndani yao kuna kitu. Ukiona familia yako inashambuliwa, maana yake kuna nini? Kuna kitu kwenye hiyo familia. Ni wewe kujua hicho kitu ni cha aina gani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Muda mwingine sio wewe, kuna ndugu yako mmoja ana kitu. Kwa hiyo huyu ndugu anafanya nyinyi wengine wote fanyaje? Mnateseka. Kumbe ni huyu. Sasa kumbe atakiwa tuombee huyu mmoja kwa ajili ya hao wengine. Sometime inawezekana kikawa hivi, baba ana shida kwenye familia, lakini shida ya baba ina kosti mke pamoja na watoto, hausigeli, mausboy na watu wote pale. Kwa hiyo kumbe pale haitakiwi ushughulike na hii familia. Shughulikia huyu baba, msaidie apone. Akipona yeye, familia imefanyaje? Imepona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hebu tuangalie sasa mambo yanayotutesa. Yako mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza ambalo huwa linatutesa, jambo la kwanza ambalo huwa linatutesa katika maisha, jambo hilo kama unaandika linaitwa utawala. Haleluya.
Amen.
Utawala, dominion, utawala. Utawala ni kitu ambacho kwa kweli kimekuwa ni changamoto kwenye maisha yetu. Ndoa nyingi huwa zinasambaratika kwa sababu tu baba na mama au mke na mume hawajatengeneza ka utawala kao pale nyumbani. Kwa shetani anakuja kufanyaje? Kuwashambulia na kuharibu ile familia. Kwa sababu gani? Hawa na ndoa wawili hawajaweka nini? Utawala pale kwao. Bwana asifiwe sana. Njoo kwenye afya ni hivyo hivyo. Ukiwa haujaweka utawala kwenye afya yako, kwenye kula yako, maana yake utakula vibaya, alafu magonjwa yatakushambulia. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linafanya wewe uteseke ni aina ya utawala uliokuwa nao, au utawala ulioingia kwenye maisha yako, au hauna utawala. Natoa mfano. Njoo angalia hii Afrika. Afrika tuna kila kitu. Shida ni nini? Utawala. Tatizo ni tawala za nchi za Afrika ndio zina shida. Tuna goldi, tuna almasi, tuna vyuma, tuna ardhi yenye rutuba, tuna hali ya hewa nzuri, kila kitu tunazo, mbuga za wanyama tunazo, kila kitu. Lakini ndio masikini wa kutupa sana. Shida ni nini? Shida sio mali, shida tawala za Afrika. Sometime, okay, hata pia nchi yetu ya Tanzania, si ndio? Tuna kila kitu. Tuna mbuga za wanyama nyingi kweli.
Tuna madini karibia yote, si ndio? Tuna mpaka miti ambayo ni dawa. Yaani ukiumwa sasa hivi hapa kuna miti ambayo ukinywa ni dawa. Juzi hapa hii nini corona, si ndio? Iliingia hapa. Kuna majani yanaitwa wombo eh? Yanaitwa wombo Kichaga. Sijui kwa lugha zingine yanaitwaje majani. Huku Arusha majani yale tumeyatumia watu wakapona, si ndio? Kwamba tuna kila kitu, lakini kwa nini bado tunaumwa? Tatizo tawala zetu hizi zimekaa vibaya. Kwa mfano, muda mwingine sometime labda utawala wa nchi hauna shida, utawala wa huo mkoa. Mbona mkoa huu mmoja, let's say, mbona kwa mfano, mbona Ruvuma wao wana maisha mazuri, lakini mbona Arusha maisha mabaya? Sometime utawala wa nchi hauna shida, ila kautawala kapale Arusha kana nini? Kana shida. Ndio kanafanya watu wawe masikini. Kwa hiyo hako ndio kakushughulikia. Sometime Arusha haina tatizo, wilaya hii ndo ina utawala mbovu, kwa hiyo watu hawafanikiwi. Kwa hiyo unashughulikia kale ka utawala. Sometime tena sio ile wilaya, ni mtaa. Haleluya. Mtaa una utawala mbovu, unafanya watu wanakuwa masikini, wizi unaingia kila saa, watu ni kuvunjiwa nyumba. Kwa nini? Kwa utawala, shida ni utawala. Haleluya. Mfano mmoja wa mwisho wa utawala. Kwa mfano, sasa hivi nimesikia, sio sasa hivi, nimesikia tangu mwaka 2014, na mimi nafikiri nilikuwa mmoja wapo kati ya wale ambao walikuwa wanachangia mambo yale ya katiba mpya kule 2013 14. Mimi okay, kule nikashauri hivi, swala la katiba mpya hilo halitaka lisaidie hata siku moja, kwa sababu shida yetu sio katiba mpya. Shida yetu ni kitu inayoitwa nini? Demokrasi. Sababu hii demokrasia ndio inayozaa mashida yote haya. Kwa hiyo kumbe kitu cha kushughulikia sio katiba, kwa sababu katiba hata kama ikija, si ndio? Nakwambia hivi, baada ya miaka 10 au 20 itakuwa haifai, si ndio? Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shida kumbe tuangalie hii demokrasia yetu imekaje kaje. Kwa mfano, ile sema hivi, watu wengi wa kweli, si ndio? Kwamba tumekaa hapa kwa mfano, tumekaa watu wabaya, tuko wengi, si ndio? Tukapiga kura, jambo letu baya lipite, linapita. Kwa hiyo nyinyi wote mtakuwa chini ya utawala wetu mbaya ambao si tuko wengi bwana, si ndio? Tuache huko. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tuachane na huko. Yaani ambacho nataka uone kwamba shida tuliyokuwa nayo ni ya kiutawala. Turekebishe masuala ya utawala, mambo yatakuwa freshi, mambo yatakuwa safi. Haleluya. Mambo si ya miongozo, tuweke si miongozo yetu hapa, tuweke si sheria hizo, hazikusaidii kama utawala wenu umekaa vibaya. Haleluya. Kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 30 hadi 33.
Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba?
Yes. Ehe. Ndio. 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 Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Mhm. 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 Mhm.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Rudia hapo, msisumbuke tule. Mhm.
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Ehe. Tule nini? Ehe. Tunywe nini? Ehe. Tuvae nini? Ehe.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Kwa maana ndio.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Ehe. Mhm. Ndio.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Mhm. Hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Yesu anawaambia watu hivi kwamba msisumbuke mle nini au mnywe nini au mvae nini, maana hayo ni mambo ambayo mataifa huyafanya, bali utafuteni kwanza ufalme wake. Kwamba anajua fika kinachowasumbua watu nini? Ufalme. Ufalme ni nini? Niliwaambia siku moja ni aina ya nini? Ya utawala. Umesahau? Ufalme ni aina ya utawala. Yesu anawaambia watu hivi, nyinyi ambacho kinawatesa Ni utawala. Kinachowasumbua nyinyi mpaka kila siku mnatafuta tule nini, mnywe nini, mvae nini, mtaishije, wanangu kule shule mtawasomeshaje, watasomaje, sina hela. Msishughulikie hivyo, shughulikieni kwanza nini? Ufalme, yani utawala. Kwa hiyo shida ya kwanza nini?
Utawala.
Shida ya kwanza ni nini? Utawala. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kinachokusumbua wewe nini? Ni utawala. Okay, utawala maana yake ni nini? Utawala ni mfumo unaoumba na kutengeneza uchaji katika milki. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, mnisikilize. Utawala maana yake ni hii. Utawala ni mfumo unaoumba na kutengeneza uchaji katika milki. Tuanze hivi. Utawala ni mfumo. Kwa hiyo kumbe kinachosumbua watu ni mifumo yao ya maisha. Kinachotofautisha ndoa yangu mimi ina furaha, ina amani, ya huyu mmoja haina amani. Mfumo wangu mimi ninavyoishi na mke wangu na watoto wangu, ule mfumo ndio ambao unatupa amani. Huyu mmoja ndoa yake hajaweka mfumo wa kuishi. Ndio maana hawa kila siku magomvi hayaishi, shida haziishi, mateso hayaishi. Kwa nini? Hawajaweka mfumo wao utakao waletea furaha. Haleluya.
Amen.
Mimi siumwi. Kwa nini mimi siumwi? Kila siku siendi Mount Meru. Wewe mwenzangu kila siku unafunga safari za Mount Meru, Levolosi, Muhimbili. Mount Meru, Levolosi, Muhimbili. Kila siku ni mtu wa kuumwa ovyo. Tatizo, mfumo wako wa kiafya haujakaa sawa sawa. Mfumo wako wa kula umekaa vibaya. Wewe unakula vibaya. Hauna mfumo mzuri. Kwa hiyo kumbe hapo kusolve tatizo hilo, maana yake rekebisha eneo la nini? La mfumo. Unaelewa jamani?
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kwani hata leo hii ukiwa na shida, ukienda pale benki, kwamba jamani mimi na biashara yangu nataka kufanya biashara, watakwambiaje? Watacheki mifumo yako ya kifedha, si ndio? Waangalie, je, wewe kwa mwezi huwaga kuna pesa unaingiza, si ndio? Kama hauna, haya, una mali gani ulizokuwa nazo? Wanaangalia sistimu yako ya maisha. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia ile ya Waebrania kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, si ndio? Biblia inasema hivi, in the beginning Elohim, Elohim created. Yaani hapo mwanzo Mungu, huyu Mungu wanamuita Elohim. Elohim sio kiumbe kimoja au sio kitu kimoja. Elohim ni system, ni system. Yaani ni muundo, yes, ni muundo. Kwamba nimekaa, okay, mfano nimekaa mimi hapa na mama, si ndio? Alafu tukaunda kitu. Yaani ni connection baina ya mtu mmoja na mwingine au hali moja na nyingine, alafu ikaumba kitu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kinachotusumbua sisi katika mitaa yetu hii, mifumo. Mifumo. Kwa hiyo cha kurekebisha mifumo. Kinachowasumbua Waafrika mifumo. Nchi mifumo, mtaa mifumo, jamii mifumo, ukoo mfumo. Kwa hiyo ule mfumo ukirekebishwa, maisha ni murwa safi. Narudia tena. Si kila maombi ambayo utaomba Mungu atakujibia kwenye maombi. Majibu mengine yapo kwenye kufundishana kama hivi. Haleluya. Aya, tuangalie lingine pale. Kwa hiyo kuna mfumo, si ndio? Cha pili, uchaji. Uchaji ni nini? Uchaji ni tumiko, kutumikia, si ndio? Bwana asifiwe sana. Wale ambao mmeajiriwa mnafahamu kwamba kwenye kila ofisi ina in charge, si ndio? Kwamba nyinyi wote mnatumika chini ya huyu kiongozi, si ndio? Yaani nyinyi mnamtumikia huyu, si ndio? Maana yeye atawakagua, si ndio? Kwamba kazi hii imefanya vibaya, wewe rekebisha. Maana yake nyinyi hapo wote mnamtegemea huyu. Yaani swala la utawala, wewe hapo uliko wamtumikia nani? Jamani, sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Bwana asifiwe sana.
Yaani shida ambayo uko nayo, unamtumikia nani? Katika ndoa yako wewe wamtumikia mume wako au watu wa mtaani huko? Wamtumikia mke wako au watu wa mtaani? Nani unamtumikia? Kuna watu kwenye ndoa, wako tayari kusikiliza maneno ya nje na kuyafanyia kazi kuliko neno ambalo mtu amekaa na mke wake na mume wake wakashauriana. Wanaacha ile shauri lao ambalo wamekaa, mke wangu au mume wangu, tukae hapa tuongee, nafikiri tufanye biashara. Okay, sawa sawa. Sasa huyu naye kaenda huku nje akutana na mtu akamshauri, anaacha hii, anaacha tumikieni shauri, anatumikia lingine. Tayari ugomvi unafanyaje? Unaamka. Unaona jamani?
Amen.
Haleluya. Kinachosumbua ni uchaji. Unamtumikia nani? Ndio maana kwenye ndoa asema hivi kwamba mwanaume na mwanamke kwamba utamwacha baba yako, si ndio? Na mama yako. Kipindi ambacho mimi naishi na niko chini ya mama hapa na huyu mzee hapa, si ndio? Maana yake mimi nawatumikia hawa. Maana jamani, narudia tena. Mimi wakati niko chini ya baba yangu na mama yangu, maana yake nilikuwa nawatumikia hawa. Wananiambia hivi, Steve, kurudi mwisho saa 12, hutaki utakaa utalala nje. Hutaki katafuta nyumba yako kwa kukaa, si ndio? Na mimi kweli huko niko mambo yangu saa 12 kamili niko nyumbani, kwamba mama yangu baba yangu ameniwekea mpaka muda wa kutumikia, kwamba muda huu mwisho, si ndio? Hakuna kuangalia TV mpaka saa 4.
So,
Mwende mkasome. Haleluya. Haleluya. Maana nini? Tayari pale natumikia hawa wazazi. Ndio maana okay, hiyo tuongea mbeleni. Maana yake nini? Nawatumikia hawa. Lakini saa ile nakwenda kuoa, tayari natoka kwenye kuwatumikia wazazi wangu, tunakwenda kutumikiana mimi na yule mwenzangu. Haleluya.
amen.
Nakaa na mke wangu labda, bwana, nafikiri hali ya uchumi unajua sio nzuri. Ah, sawa. Unajua kwa siku ilikuwa tunatumia shilingi labda 100,000, si ndio? Sasa hivi hali sio nzuri. Hebu tuanze kutumia shilingi 10,000 kwa siku, si ndio? Haya, mwenzako anakugeuka, anataka atumie ile laki. Haleluya. Haleluya. Tayari mmeshaharibu, tayari shida inaanzia hapo. Kwa hiyo kumbe shida sio ile mizozo. Yaani mnisikilize, nataka mtulie, mnisikilize. Shida ni tumiko, uchaji. Unatumikia nini? Haleluya. Jamani, haya, tumekaa wote hapa, sawa? Tumekuja leo hapa kumtafuta Mungu, si ndio? Mungu anasema hivi, ishini katika sheria zangu, si ndio? Haleluya.
Amen.
Sisi hatuishi kulingana na zile sheria za Mungu. Je, huyu Mungu asipotubariki, je, Mungu anakosa? Hana kosa?
Tusipomtumikia makosa ni
Narudia tena. Narudia tena. Sisi tumekaa hapa. Mungu anasema hivi, kukubariki nitakubariki, lakini shika agano langu. Alafu wewe ukaacha kutumikia agano la Mungu, alafu Mungu akaacha kubariki. Je, asipokubariki Mungu anakosa?
hana.
Hana. Kwa nini? Umeacha kutumikia nini? Kusudi. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sehemu nyingine ya mwisho ni nini? Ni umiliki, si ndio? Miliki. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Uendelee.
Haya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni nini? Ni utawala. Kwenye eneo gani? La mfumo. Rekebisha mifumo yako ya maisha. Rekebisha mifumo yako katika ndoa, katika afya, rekebisha. Unarekebishaje? Katika kutumikia. Nenda leo kajifunze kutumikia vizuri. Tumikia vizuri. Umeajiriwa pale ofisini, usiwe mwizi. Usiwe tapeli. Tumikia vizuri. Usitaki kuwazidi wenzako. Haleluya. Ukitaka kuwazidi wenzako, fanya kitu ili wazidi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kajifunze kutumikia sawa sawa, hapo utafanikiwa. Nyingine nini? Ni miliki. Kwa hiyo kumbe utawala ni mfumo unaoumba na kutengeneza nini?
Uchaji katika miliki. Miliki ndio maana Mungu anataka wewe kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni wewe kumtumikia Mungu na mali zako na hali zako na familia yako na ndoa yako wote.